Na siasa za sakata ya utapeli wa dhahabu zinazidi kupamba moto, huku wabunge kadhaa wa ndani kama wendani karibu wa naibu rais Daktari William Ruto wakimtaka kinara wa ODM Raila Odinga kuandikisha taarifa kuhusu analolijua kuhusiana na swala hili.
Na wabunge hao wanadai kwamba Odinga ni mhusika mkuu katika sakata hii na hivyo basi hawezi kujitia hamnazo.
Lakini Odinga amesisitiza ndiye aliyewaanika matapeli waliojaribu kuiga sauti ya waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i. Francis Gachuri ana taarifa kamili.
Francis Gachuri.
Eneo bunge la Narok Mashariki ndipo ngoma ya Tangatanga ilinoga, huku kinara wake naibu rais Dr. William Ruto akiongoza kundi la wabunge kuirindima. Lakini ni siasa za madai ya utapeli wa dhahabu zilizoteka anga, huku wabunge walioandamana na Ruto wakimpa changamoto kinara wa ODM Raila Odinga kuandikisha taarifa kwa mkuu wa idara ya upelelezi DCI kuhusu analolijua.
Can you imagine as a country now our president being associated with a person ambayo ako associated na fraudsters? Na even yeye mwenyewe anaenda to the extent ya kuconfirm kwa dunia kwamba he actually met the fraudsters.
Sa ile gold mtu amesema nilikuwa hapa kutoa ushahidi, then leave the DCIO and all organs of government wafanye investigation yao badala ya kuguide hao. Kwa nini panic? What is the panic for?
Kiini cha mihemko hii ya kisiasa ni nakala ya mazungumzo ya simu ambapo kinara wa Ford Kenya na seneta wa Bungoma Moses Wetangula anasikika akimhakikishia mfanyibiashara Ali Zandi kuwa Odinga angezungumza na Rais Uhuru Kenyatta ili amwagize waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i kuachilia shehena ya dhahabu inayodaiwa kuzuiliwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta.
Whistleblower namna gani? Whistleblower, how do you whistleblow when you are already implicated? Kwa nini kama wewe ni whistleblower umeongea wakati clip ya Wetangula imereleasiwa?
Lakini Odinga kwa mara nyingine amejiondolea lawama na kudai ndiye aliyewaanika peupe matapeli waliojaribu kugushi sauti ya waziri Matiang'i.
Raila unaweza kuingia mambo ya uwizi ya dhahabu. Raila ndiye alipiga firimbi hii kitu ya dhahabu, ukweli itakuja kujulikana, maanake uchunguzi inafanyika sawasawa, na wale ambao wamekuwa wakidanganya watu, wanachukua pesa ya watu kuwadanganya ati wanaweza kuwapatia dhahabu, watajulikana ni wakina nani na watashikwa na watashtakiwa sawasawa.
Wanajaribu kuchafua jina ya Raila huku na huko, huku na huko, kusema ati Raila anashughulika na ufisadi pia. Hiyo ni unasema diversionary tactic, kwa sababu wanajua hawa wametumbuika ndani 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 ya ufisadi. Sasa wanasema ati Raila alihusika kwa hii mambo ya gold. Gold gani Raila anajua?
Ruto akihiari kusalia kimya kimya kuhusu sokomoko la utapeli wa dhahabu na kuwataka Wakenya kuwa macho wanapowafanyia wanasiasa mtihani wa anayefaa kuingia Ikulu mwaka 2022.
Iko mtu ya kudanganywa hapa? Ati mtu akupigishe story ilienda ikarudi ikawa kitendawili hekaya ya Abunuwasi, alafu ati unampatia mambo ya uongozi, hana mpango ya barabara, hana mpango ya maji, hajui stima inaunganishwa namna gani, hajui watoto wanasomeshwa namna gani, alafu wewe unampatia mambo ati aweze kuongoza taifa lako. Hiyo inawezekana?
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.